Mkuu wa wilaya ya Maswa mkoani Simiyu Mheshimiwa Aswege Kaminyoge ametekeleza agizo lililotolewa na Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Paul Makonda wakati akiwa katika ziara yake wilayani Busega la kumkabidhi Mama Felister Jayunga, mama aliyeibiwa ng'ombe wake.
Mama huyu alitoa malalamiko kwa Mheshimiwa Makonda. Makonda aliuliza uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa. Uongozi wa mkoa ulieleza kwamba kesi yake iko katika mahakama ya wilaya kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Baadaye Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa, baada ya kuona mama huyu anatia huruma na analia, aliamua yeye kama yeye kutoa mchango wake kwamba angemsaidia kununua ng'ombe mbili katika tisa zilizochukuliwa. Ng'ombe wanne katika ng'ombe tisa waliokuwa wamechukuliwa. Baada ya hapo, na viongozi wengine wa serikali na chama walijitolea kutoa fedha kwa ajili ya kumrudishia mama huyu na Robert ng'ombe waliokuwa wamechukuliwa. Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa ng'ombe wawili, Mheshimiwa Mwenezi Mneki alitoa ng'ombe mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Simiyu alitoa ng'ombe mmoja, na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi alitoa ng'ombe wawili, na thamani ya kila ng'ombe wakati wanatoa fedha hizo ilipigwa kwamba thamani ya kila ng'ombe ni shilingi 500,000. Kwa hiyo zilikusanywa fedha taslimu shilingi 7,500,000, kwa maana kwamba ukigawa 7,500,000, ukigawa 500,000 kwa ng'ombe mmoja, kama ng'ombe wangeuzwa kwa 500,000, maana tulikuwa tunapata ng'ombe 15. Sasa kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa alikabidhiwa fedha hizo 7,500,000, na mheshimiwa mkuu wa mkoa pia alinikabidhi mimi mkuu wa wilaya shilingi 7,500,000 kwa ajili ya kufanya zoezi la ununuzi wa ng'ombe hawa. Na mimi ili kuweka uwazi wa ununuzi wa ng'ombe hawa nilimtaarifu mama huyu aje mnadani, lakini pia niliunda kikosi kazi cha kuhakikisha hakuna hela hata moja inayopotea ambayo viongozi wetu wameichanga. Kwa hiyo alitoka mjumbe mmoja kutoka TAKUKURU, alitoka mjumbe.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Maswa Onesimo Makota amempongeza ndugu Makonda kwa jitihada hizo za kuwasaidia wananchi wanyonge.
Oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Maswa na viongozi wote wa chama na serikali tuliokusanyika hapa na ndugu wananchi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Maswa tunamshukuru na kumpongeza sana mwenezi wetu wa CCM Taifa ndugu Makonda kwa jambo hili linalokwenda kufanyika leo. Tukio la ndugu Robert kunyang'anywa ng'ombe wake lilitunyima usingizi, lilitutesa, lilikuwa ni jambo ambalo kwa kweli si la kuvumilika. Lakini leo tunamkabidhi ng'ombe 20 kutoka ng'ombe 9 waliochukuliwa. Ni jambo la kumshukuru na kumpongeza sana ndugu yetu Makonda, tumpe makofi yake. Lakini nimwambie ndugu yangu Robert, ng'ombe hawa wamepatikana kwa jitihada za Mheshimiwa Makonda baada ya kusikia kilio cha mke wako. Asikudanganye mtu yeyote kwamba yeye kwa akili yake na jitihada zake amesababisha hili.
Lisije likatokea mtu yeyote akakwambia mimi nimekusaidia, wamepatikana, nipe ng'ombe mmoja. Ng'ombe hawa ni wa kwako wewe, mkeo na watoto wako. Na Mheshimiwa Makonda aliagiza ile kesi iliyoko mahakamani ya yule bwana aliyechukua ng'ombe ifutwe. Shida yako ilikuwa ni ng'ombe wako wamepatikana tena na zaidi, kesi hiyo ife, iishie hapo, kaendelee na maisha yako, samehe 7 mara 70. Yeye alisema Mungu atalipa. Kwa hiyo leo unapokwenda kukabidhiwa ng'ombe, nenda nyumbani ukijua ni hekima na busara na upendo wa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Makonda. Na tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumteua Makonda ambaye ndo amekuja ameliona hili na amewezesha hilo. CCM oye!
Naye mama aliyeibiwa ng'ombe huyo amekishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kumnunulia mifugo wake, ambapo amehangaika kwa muda mrefu kupata haki yake.
Kwa jina langu naitwa Felister Jayunga, nimetokea kijiji cha Wigelekelo, kata ya Masela. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 9 2022 majira ya saa 10 jioni, walikuja hapo nyumbani kwangu. Walipofika nyumbani kwangu waliakuta ng'ombe nimeenda nao kuwachunga. Baada ya kuwakuta ng'ombe wameenda kuchunga, wakaja hapo nyumbani wakawafuata, maana walikuwa na mtendaji wa kijiji. Wakaongoza na mtendaji wa kijiji mpaka kwenye wale ng'ombe ambao wanachungiwa. Walipofika wakawafaga wale ng'ombe wakawaleta zizini. Baada ya kuwaweka kwenye zizi hapo, walitoka nao wakaenda kwenye kampuni lao la Ochiko wakawapeleka. Baada ya hapo sijajua sasa kilichoendelea, wao walienda nao tu wakaweka kwenye nanili kwenye kempu yao. Ila nilimtambua James pamoja na mtendaji wa kijiji. Walikuwa wanamtuhumu mume wangu kwa kuwa ameuziwa mabetri, na wakati mume wangu alikuwa amesafiri, alikuwa Dodoma.
Yaani hao ng'ombe walivyoibiwa.